Lazima ufe. Nimekuchoka humu ndani. Yaani kila kitu ni wewe. Yaani kila kitu kinachofanyika ni wewe. Lazima ufanyike tu humu ndani. Sasa leo lazima ufe. Ni bora niende jela kuliko uishi katika hii nyumba yetu. Sasa unajitia mjeuri. Nakwambia uondoke mwenyewe kwa miguu yako lakini hutaki. Sasa leo lazima uondoke kwa nyeneni. Tatiana.
Man. Baby. Baby. You. How dare you touch my wife and want to kill her? Then I'm asking you, what does my wife there you're doing stupid to her?
Kwa sababu hastahili kuishi katika hii nyumba. Nimemchoka.
Iwe mwanzo na mwisho kumgusa mke wangu mimi. Huyu ndo mke wangu. Yaani unapomgusa unanigusa mimi. Tatiana, nitakuja kukufanyia kitu kibaya zaidi hata hichi ambacho nimekufanyia sasa hivi. Respect my side. Do you understand? Nitakufanyia kitu kibaya. Huyu ndo thamani yangu mimi. Huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu. Huyu ndo mwanamke wangu. Wewe unataka nini? Yaani chochote kile ambacho mlichoweza kumfanyia haujatosheka, unataka kumuua mbele ya macho yangu mimi. I can't accept it. Do you understand? Na kama unamwonea wivu huyu, we subiri ndoa yako utaolewa na Bili, nenda ukamdekee na uende ukamuue huyo mume wako. Sio my wife. This is my body. This is my body.
Hivyo kaka una akili timamu kweli? Unadiriki kunipiga mimi kwa sababu ya shetani? Ibilisi shetani mkubwa huyu. Alafu unanipiga mimi. Kumbuka sisi ni ndugu na undugu wetu huwezi kufa. Lakini huyu mwanamke anaweza kuondoka kwako saa yote na dakika yoyote.
Stop! You crazy. You crazy, Tatiana. You're out of your mind? Umechanganyikiwa wewe? Nakuuliza, umechanganyikiwa? Unamtukana mke wangu shetani? Sikiliza nikwambie, huu shetani ndio uliweza kunivutia kwenye maisha yake. Na kama unachokifikiria kwamba mimi ninaachana na mke wangu, hilo sahau. This is my wife. This is my angel. Kama unamuona shetani, this is my angel. You are a bitch. Nakwambia kama unamuona mke wangu ni shetani, basi you are a bitch. Very crazy bitch. Was goddamn sure.
Amadi, unanipiga nimekukosea nini?
Kelele! Ina maana unanikuta mimi na mpenzi wangu unakuja unaniharibia, eh? Na nimekwambia kabisa mimi na mpenzi wangu ambaye napenda naye na ndio yule. Hata nini umefanya pale? Umetukuta tumekaa unakuja unaharibu. Nimegombana naye sasa hanitaki tena. Yote kwa sababu yako wewe. Nisikize kwa umakini. Nilishakwambia sana, sasa hivi siongei tena. Nitakata kichwa chako sasa hivi. Na kuanzia leo, popote unaponiona, pita kushoto, mimi nipite kulia. Na endapo kunifuatilia tena, hili ni onyo la mwisho. Umenielewa vizuri wewe moyo?
Yaani unanipiga mimi kwa sababu ya yule mwanamke? Eh? Ni mara ngapi nakwambia Amadi mimi nakupenda, alafu unanionyesha dharau kama zile unasimama na mwanamke njiani. Amadi, unanipiga kwa ajili ya kile kimwanamke? Kweli unijui. Sasa nisikilize, nakwambia kitu hiki kimoja, mimi siachiki. Kila unakoenda niko na wewe. Sijui umenielewa? Sasa hivi wewe umeanzisha hii vita na utaimaliza mwenyewe. Sasa amua, unywe au usuke.
Unasemaje mpuzi? Unajua watengeneza mahabusu na jela wametengeneza kwa ajili ya watu na watu wenyewe ni mimi nikiwemo. Sasa basi, usitake mimi nikaenda mahabusu au jela kwa sababu yako. Umenielewa vizuri wewe? Iwe mwanzo na mwisho, kaa mbali na mimi. Sasa basi, ukiendelea mimi nitaenda jela, wewe utaenda momchwali. Maharuni, kunguni, kiroboto, ng'ombe wewe.
Mama.
Wewe kulikoni? Mbona unalia? Umepatwa na nini?
Tatiana mama.
Tatiana kafanya nini tena? Mbona unanichanganya?
Tatiana anaolewa.
Anaolewa?
Ndio.
Sasa kama Tatiana anaolewa, kinachokufanya ulie hapa? Kwa nini ulie wakati mtu anaolewa? Sasa kama anaolewa si ndio vizuri?
Mama, huwezi kuelewa ninachokizungumza. Kusema ukweli mimi Tatiana nampenda sana.
Mwanangu, wewe si nilikuuliza kuhusu Tatiana na ukasema ni rafiki yako tu. Sasa inakuwaje leo unasema unampenda?
Ndio hivyo mama. Nilikuwa sina jinsi. Na nilikuwa sitaki mtu yote kumwambia, lakini moyo wangu najikuta nauma sana kipindi tena nataka kuolewa. Kwa sababu najua tena kuolewa naenda kumkosa mwanamke ambaye ana ndoto zangu. Alafu nampenda kutoka moyoni. Moyo wangu unauma sana. Nasikia kama kitu kinanichoma kwa ndani. Mama, sijui nifanyaje. Na hapa ninavyoongea na wewe, maandalizi yote ya ndoa yanafanyika. Kwa hiyo sina jinsi.
Mwanangu, makubwa haya. Hili swala lako wewe ni zito. Na ndio maana nilikuuliza, kwa nini yule binti anakufanyia yote haya? Lakini mwanangu ulinificha. Hili swala lako wewe ni zito sana. Hebu subiri kwanza, tutaongea vizuri, sawa?
Sawa mama.
Wakishwari. Vipi Wakishwari? Unatembea mtaani kwa kujiamini kabisa, au sio? Haujui kama ni mtuhumiwa?
Mtuhumiwa? Mtuhumiwa kwa kosa gani? Nimekaba, nimeua, nimenyang'anya au mtuhumiwa kwa kosa lipi? Mbona unanichanganya?
Vizuri. Unaonekana unajiamini sana. Sikiza nikwambie. Wewe una kesi kubwa sana. Ni bora hata ungeua au ungenyang'anya mtu. Wewe una kesi ya kumchukua bwana wa mtu.
Yale yale kumekucha. Aya, nimwagie hiyo ese na kusikiliza.
Mtaani ukichukua bwana wa mtu, hiyo ni kesi kubwa. Hata mahakamani haizungumziki. Nisikilize kwa makini. Nilikuwa nakulia rada kwa muda mrefu sana. Na leo umeingia kwenye mikono yangu, yaani umeingia kwenye anga zangu. Nadhani hujai kuiona hii sura. Ndio mara yako ya kwanza unaiona. Na ndio maana ushtuki. Ila wenzako wakiniona lazima waache ndala. Kutokana ndio mara yako ya kwanza siwezi nikakuhukumu. Ila basi naomba uachane na bwana wa mtu mara moja iwezekanavyo. La sivyo nikitumwa tena kwa mara nyingine, kitakachofuata hapo tusilaumiane binti, sawa? Na uwaga mimi nikipewaga kazi, uwaga sizingui wala sifeli. Ninachokifanya mimi ni kitu kimoja tu. Naweza nikakupasua hata mlungu wa uso. Na nisipewe kesi na mtu yoyote yule. Na hakuna mtu yoyote ataweza kunifanya chochote mimi Chendu. Na aleni agiza hapa. Nadhani wewe mwenyewe unamjua.
Labda nikuulize, utanifanya nini kwa mfano? Alafu sikiza nikwambie. Mimi sio chura wala sio kishauali. Jina langu Samira. Jaribu kuwa na heshima. Sio kila mtu unayemwona barabarani unamuita jina unalojisikia.
Unasemaje? Sasa ole wako uende kinyume na maagizo nilokuambia. Nadhani kitakachokutokea tusije tukahurumiana. Sawa wewe Kishowali? Shamba wewe.
Huyu chizi eh? Afu watu wengine kama hawajielewi. Na huyu ni Amadi. Yaani Amadi, mimi nishakwambia mimi jamani sipendi matatizo haya, natembea bila amani. Nianze kutembea sijui nyuma na mabodyguard ndo ulizike. Ngoja nije huko huko.
Mbavu mkubwa wewe. Unaniambia mimi masuala ya tendo la ndoa, ndoa ipi? Mimi na wewe tuna ndoa hapa. Witi, naomba nisikize kwa makini. Hii yote nilikuwa nafanya, nilikuwa namuingizia tu mdogo wangu ili ajue mimi na wewe tuna amani, masuala yameisha. Swala hili lisije likafika kwa wazazi wangu. Lakini mimi na wewe tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia. Humu ndani hakuna amani, kila mtu ana maisha yake. Una maisha yako na mimi nitakuwa na maisha yangu. Na kuanzia sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kila mtu atalala chumba chake. Utalala chumba chako huko na mimi nitalala chumba changu huko. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Nimemaliza. Mshenzi wewe.
Naomba nisamehe mume wangu. Mimi nilikuwa nakutaka tu kwa ajili ya tendo la ndoa. Lakini kama nimekukosa wewe uhitaji, basi naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu, sirudi tena. Lakini kwa nini unakuwa hivyo? Tushamaliza lakini. Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu?
Pumbavu, nikusamee. Kumbe bado hujanielewa. Nimekuambia hivi, masuala ya tendo la ndoa kwangu mimi sitaki. Yaani sitaki unishike wala kunifanya kitu chochote. Mimi na wewe tushamaliza. Nimekuambia hivi, nilikuwa ninakuigizia. Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Kama inawezekana tafuta hata mwanaume mwingine, sio mimi. Hapo nimeeleweka vizuri. Nimeongea lugha ambayo ni nyepesi. Witi.
Kwa nini mimi?
Kuna nini?
Mama, kwani Tayana anamaanisha nini kuniambia kwamba hii ndio sababu ya yote mimi kuolewa na Bili?
Kivipi yani?
Mimi mwenyewe sijui, kwa sababu amekuja hapa ndani ananiambia kwamba yeye ndo kapanga mipango yote mpaka mimi naelekea kuolewa na Bili. Sasa sijui anamaanisha nini au kuna sababu gani ambayo inasababisha anafanya yote haya.
Mbona sielewi?
Alafu mama, kuna kingine pia sijawahi kukuambia. Unajua huyu Tayana anamhitaji Sondo kimapenzi.
Eh?
Ndio, naye pia anampenda Sondo, lakini yeye anamtaka kwa lazima.
Jamani, huyu Tayana si ameolewa humu ndani? Si ni ifi yako? Haya, na Sondo tena anamtaka. Yaani huyu ni binti wa aina gani jamani? Mbona hana nidhamu hata kidogo? Alafu Tayana Sondo na wewe naye pia Sondo. Kwa hiyo mnataka kuniambia mnataka kushare, si ndio? Na sio kushare tu. Yaani humu ndani huyu binti kuna kitu anataka. Sio kushare tu. Yaani kuna kitu ambacho anacho katika moyo wake. Sasa nakwambiaje? Haiwezekani na haitowezekana. Yeye anataka niletee nini katika nyumba yangu? Apito akijua, unadhani itakuwaje? Yaani huyu mtoto ni shetani, tena ni shetani haswa. Sasa subiri. Haitowezekana hicho kitu. Nisubiri. Tayana! Tayana! Hivi we binti, unajikuta nani? Yaani we ni nani? Umetumwa eh? We ni shetani? Umeagizwa kuja kuharibu familia yangu, si ndio? We ni nani kwani?
Unajua bado sijakuelewa. Kwa hiyo hiyo tempa ambayo unatumia kwa nguvu kuongea sana, ni bora ungetumia ustaarabu kunielewesha pointi yako ni nini. Sasa shusha tempa, ongea na mimi taratibu ili niweze kukuelewa mama, shida nini? Ha?
Ah, uelewi eh? Yaani humu ndani unapewa kila kitu mpaka umependeza. Sidhani kama kwenu ulikuwa unavipata vitu ambavyo unavipata humu ndani. Lakini ulivyokuwa chizi, ulivyokuwa ujielewi. Hivi wewe, Apito anakunyima nini wewe? Eh? Wewe si umeolewa humu ndani? Haya. Wewe kwenda kumtaka Sondo. Nakuuliza,
Wewe kwenda kumtaka Sondo? Tena sio kwamba yeye ndo anakutaka, wewe ndo unamtaka. Hivi wewe una haya? Wewe ni shetani eh? Wewe ni ibilisi? Wewe kuna nini unataka kwenye familia yangu? Yaani wewe na mlinzi wapi na wapi? Eh? Tayana, wewe una aibu?
Wow. Yani ni mashallah. Interested. Yani aliyekupa hizo taarifa kwa mimi namtaka Sondo tena kwa nguvu ni nani? Unaweza ukaniambia? Yaani mimi unavyonitizama nimtake Sondo, yani mlinzi wa getini. How? Ah? Sasa labda kama una topic nyingine ya muhimu na msingi kuongelea hapa, okay? Mimi siwezi kutoka na huyo Sondo ambaye unamzungumzia. Sasa kama kuna mtu amekusanyia data, kakuletea hizo taarifa, mwambie research yake imefeli. Okay? Sasa akusanye data kamili na akuletee uzifanyie uchambuzi, okay? Alafu haina haja ya uchambuzi kwa sababu mtu mwenyewe nishakujua. Kila siku triki zako ni za kutaka kuniondoa ndani ya hii nyumba. Hasa nakwambia hivi, mama, umefeli. Huwezi kuniondoa ndani ya nyumba kwa sababu ya huyo Sondo unayemzungumzia. Okay?
Sawa. Ila sikia, umenitukana umeona haitoshi. Ila sasa raundi hii kitendo ulichokifanya cha kutaka kumchanganya mwanangu na mlinzi, akirudi lazima nimwambie kila kitu. Shenzi wewe.
Baba, hivi mama ana shida gani? Kila siku anamwongelea mke wangu vibaya, mara hili mara lile, kila siku anamwongelea mke wangu vibaya. Kwani mke wangu anamfanyia nini mpaka kila siku yeye au kwenye mdomo wake kila siku tu? Mama ni shida gani? Kwani ni pilipili gani ambayo inayomwasha mama yangu kila siku kwenye mdomo wake? Ni mke wangu tu kila siku kwenye mdomo wake. Kwani anataka kumuondoa mke wangu mle ndani? Baba, wewe unajua vizuri sana hasira zangu mimi hazizuiliki. Mimi nitakuja kumdunda mtu mle ndani afu mimi nije kulaumika. Mimi sitaki. Yule ni mwanamke ambaye nimempenda na niliamua kwa moyo wangu mwenyewe kumtoa nyumbani kwao na nikamweka ndani ya nyumba kwa sababu ninampenda yule mwanamke.
Sogea nikunong'oneze. Pumbavu. Mtoto huna adabu. Yaani unakuta watu wazima unakuja unapaza sauti yako. Huwezi kuja taratibu ukaongea ukasikilizwa? Eh? Huna heshima. Brother, huyu mtoto wako hana adabu. Anatukuta tuko na mambo yetu anaanza kubwatabwata. Akija taratibu hawezi kusikilizwa. Sasa kama umheshimu babako, mimi nitakufundisha adabu. Tumeelewana? Wewe na mke wako ni wajinga, wapumbavu, hamna adabu. Unasema mke wako anasingiziwa, mimi mwenyewe anasubutu kunitukana, afu unasema eti mamako anamchukia. Mke wako hana heshima, hana adabu, ndio maana mamako hamtaki. Hata akiondoka hana faida yoyote pale. Haya, unaweza ukaelezea shida yako kwa taratibu na tukakusikiliza. Ongea kwa taratibu na ukirudia tena na kupiga tena vibao.
Hivi ba mdogo, unaelewa hichi ambacho nachoweza kufanyia na mama kweli ni kizuri, ni haki yangu kweli? Hichi ambacho mama anachonifanyia mimi yupo sahihi?
Kaa kimya. Yaani wewe hisia za mapenzi ndo zinakuendesha. Kwanza nenda ndani. Brother, huyu hisia za mapenzi zinamuendesha. Nenda ndani.
Yaani bora hata nilivyokutana na wewe hapa njiani sistiri. Yaani nilikuwa nakuja kwako. Si unajua? Afu kazi yako nimeifanya kwa ufasaha, yani kwa uhakika. Si unajua mimi sinaga shombovu wala sinaga ubabaifu katika kazi. Tusitake kuzunguka sana wala nini. Mimi nipe hiyo pesa nijikatae. Si unajua zile nikale ndumu. Afu kama kuna maelekezo mengine yoyote utanielekeza.
Sijui nikushukuru vipi mdogo wangu. Yaani wewe nikikupa kazi unafanya kweli kazi. Yaani nimeamini kweli wewe ni mtu wa kazi.
Hujai kuniangusha hata kidogo. Kwa hiyo fuko una uhakika kabisa yule demu hatamsumbua bwanangu.
Sasa kumbe vipi? Yaani amsumbui tena, yani kwa vitisho nilivyompa. Hata siku moja hawezi kumsumbua tena bwanako. Yaani wewe kuwa na amani na bahasha yako.
Ah, ndio maana nakukubali sana mdogo wangu. Yaani ninavyompenda bwanangu, yaani sitamani hata kumpoteza kabisa. Yaani kwa kuwa umemkanya yule demu ataachana naye, yaani nitafurahi sana. Na kuhusu pesa, yaani hapa sijatoka hata na hela. Hapa cha kufanya tuongozane mimi na wewe mpaka kwangu, nikakupe pesa yako, au unasemaje? Kwa sababu mimi sikujua kama tungekutana hapa, yani sijatoka hata na hela.
Haina uchawi, tujichenge. Afu kingine ubwana wako akikusumbua, wewe nielekeze, mimi namkinda ponda. Afu hata akisema hakutaki, wewe niambie tu, mimi namfanya vyovyote vile. Yaani ili mradi uwe naye sisteri wangu, mimi sitaki uhangaike hangaike.
Witi, nimekuita hapa, naomba unisikilize tena kwa umakini. Nina uhakika una masikio mawili na hayana shida yoyote. Sijui unanielewa? Sasa iko hivi. Nimeamua kwa akili zangu timamu kwamba ninamleta mwanamke mwingine humu ndani.
Unasemaje? Nimekusikia vizuri au?
Kama ulivyonisikia, sirudii tena. Sasa basi, nakuomba sana, kama nitamleta huyo mwanamke, heshima ifate mkondo wake. Kwa sababu wewe nimeshakuchoka, sina hisia na wewe. Kwa hiyo siwezi kukaa na mwanamke ambaye simpendi, sina hisia naye, siwezi. Humu ndani naona tunapotezeana muda tu. Kwa hiyo nilichokiamua ni kumleta mwanamke ambaye nina hisia naye, ambaye ninampenda, ambaye sijamchoka, ambaye ninamhitaji. Hivyo basi utachagua wewe ubaki hapa nyumbani au urudi kwenu. Utachagua wewe unyoe au usuke.
Yaani nijue umeniita hapa tuongee mambo ya msingi, unakuja kuniambia upumbavu. Umlete mwanamke, sijui ukiji mwanamke kwenye nyumba ipi? Kwa idhini hipi? Anakuja hapa kama nani? Nisikilize kwa umakini. Kama unataka kesi ya mauaji, mlete huyo mwanamke wako ndani. Nitamchoma choma mabisu na mimi nijiue, na tutaona hiyo mizoga yetu utaipeleka wapi?
Eh? Nimekusikia vizuri? Utamfanya nini?
Nimeshamaliza.
Hey, akamanya uju.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu.
Wewe Sondo, ni nani amekupa ruhusa kuingia katika chumba changu? Eh? Ama Zoe ameanza lini?
Tatiana, wazazi wako wote wameondoka. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuchukua wewe nikutoroshe tuondoke.
Unasemaje Sondo?
Ndiyo Tatiana. Mimi siwezi nikakubali wewe kuolewa na mwanaume ambaye humpendi. Nitafanya juu chini kwa hali na mali ili mradi tu nikutoroshe. Naomba tuondoke Tatiana. Tunaenda wapi? Wewe usiniulize. Hilo najua mimi.
Nisikize nikwambie kitu Sondo. Iwe isiwe, lazima niolewe. Na nilishakuambia mara nyingi. Yote nafanya kwa sababu ni ya familia yangu. Baba yangu ndo kahitaji niolewe. Lazima niolewe, siwezi kumvunjia heshima. Sasa nashangaa wewe unavyokuja hapa unaanza kuniambia nataka nikutoroshe. Unitoroshe unipeleke wapi?
Tatiana, sasa unakubalije kuolewa na mtu ambaye humpendi? Hata kama sawa ni baba yako, lakini sio vizuri kuolewa na mtu ambaye humpendi. Hiyo kitu haiwezekani hata kidogo. Mimi siwezi nikaruhusu hicho kitu itokee kwako wewe. Nakwambia hivi tuondoke hapa sasa hivi nakwambia. Kwa hiyo naambie Tatiana, tunaondoka tuondoke?
Sondo, kwa nini unafanya yote haya?
Nafanya hivi kwa sababu nakupenda.